Karibu katika MCL Matukio leo Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2017. Jina langu ni Alex Malanga. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Profesa Abdallah Safari amevitaka vyombo vya usalama nchini kutekeleza majukumu yake kwa weledi, ikiwemo kuwashughulikia watu wasiojulikana waliomshambulia kwa risasi mbunge wa Singida mjini kupitia chama hicho Tundu Lissu. Profesa Safari amesema hayo Septemba 8 jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari ulioandaliwa na chama hicho kwa ajili ya kuzungumzia tukio la kushambuliwa kwa Tundu Lissu. Naye katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji ameeleza kuwa umefika wakati sasa wa jamii kushirikiana kuhakikisha inalinda amani ya taifa. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka wote waliotajwa kwenye ripoti mbili za biashara ya almasi na Tanzanite kujisalimisha kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai. IGP Sirro ametoa agizo hilo siku moja baada ya Rais John Magufuli kukabidhiwa ripoti hizo na kuagiza vyombo vya usalama kuwachukulia hatua watuhumiwa.
Baada ya kusema hilo, nizungumzie habari ya maelekezo ambayo tumepokea kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kuhusiana na tafiti kutokana na uchunguzi wa Tanzanite pamoja na dhahabu. Kwa jana tumepokea maelekezo na jana ile ile tumeanza kazi. Kuna baadhi ya watuhumiwa kule Arusha, kule Manyara wamekamatwa na mahojiano yanaendelea kufanyika. Lakini niseme tu kwamba wale wote waliotajwa kwenye ule uchunguzi, sisi tayari ofisi ya DCI ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshafungua jarada. Kwa hiyo ni vizuri sana wao wenyewe wakajisalimisha, wakaja moja kwa moja kwa ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili waweze kuhojiwa na uchunguzi ufanyike, alafu tuweze kujua wanahusika kwa kiasi gani, wasubiri kukamatwa.
Tanzania ina lengo la kufikia hadhi ya uchumi wa kipato cha kati ifikapo mwaka 2025 kama inavyobainishwa katika dira ya taifa ambayo inataka mchango wa sekta ya viwanda ufikie angalau asilimia 40 ya pato la taifa. Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais John Magufuli imeweka wazi itabadili uchumi na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Mtaalamu wa jiolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitengo cha rasilimali maji na mazingira, Profesa Hudson Nkotangu anaiunga mkono nia hiyo kwa kusema ili nchi iwe na mafanikio inahitaji viwanda. Amesema na viwanda vinahitaji maji, hakuna viwanda bila maji.
Amekuja na sera nzuri sana ya viwanda, na ili watu nchi ziweze kuendelea lazima kwa kweli tuwe na viwanda. Lakini na mimi nataka kusema kwamba huwezi kuwa na viwanda, lazima uhakikishe kwamba una maji ya kutosha na wenye ubora unaotakiwa. Kila kiwanda kiwe cha nyama, kiwe cha vinywaji baridi, bia, sijui wine, sijui nini, kutengeneza nguo, kutengeneza sijui vitu gani, kila kiwanda kinahitaji ubora wake. Sasa hiyo sasa ndio wajibu sasa wa kuhakikisha kwamba tunajua wapi, mkoa upi, sehemu ipi ya Tanzania ina wingi gani wa maji chini ya ardhi, juu ya ardhi, na ubora gani, yani ubora wake, quality and quantity ya hayo maji juu ya ardhi na chini ya ardhi, tuyajue kila sehemu ya nchi yetu. Huo ndio mradi ambao mimi ningependa kusema kwamba serikali sasa iweze kuvalia njuga, tuhakikishie hilo swala linatendeka, na inawezekana kabisa.
Hadi hapo.